Itakuwa ipo busy kaikeza sana kwenye mjengo, kwa sababu ukiangalia ukisema we mkali wa promo unashindwa kupromote ngoma na Yemi Alade, inashindwa hata kwenda, audio haijaenda kabisa. Target yako nini? Unaangalia uje kupromote kwenye TV, audio haijaenda. Naweza nikasema Mondi hapa alipofika bora ni vema astafu. Akistafu itamsaidia kuweka yeye legacy yake, kwa sababu legacy yake kaitengeneza kwa kiasi kikubwa na ishaanza kuingia doa. Kwa hiyo ili asiharibiwe sana, akaja akadrop kabisa hadi kibiashara, angestafu tu.
Ni siku nyingine tena nzuri tunakutana na Chorus wa Konde Gang. Ni kipindi kirefu ambacho nilikuwa sijakutana naye ndugu yangu, afya ilikuwa haiko vizuri. Vipi mambo yako fresh?
Da, kama kawa, alhamdulillah.
Mizuka mingi
Mzuka mwingi, unaona vibe hilo linamwagika, vibe lipo la kutosha, energy ya kutosha mpaka inamwagika.
umenifanya mimi mpaka nipone kwa ajili yako.
Da, umeona zile simu zilikuwa zinaita kila dakika, design kama nakusumbua vile, nikaona ya hebu uhakika.
Uhakika. Bwana, swala ambalo limenileta hii leo na mengi sana mtandaoni ambayo yamejitokeza ni Zuchu bwana ameachia albamu yake jana. Umeipata wasaa kuiona album na ngoma gani ambayo unaipenda kutoka kwa Zuchu? Au unaongelea vipi albamu ya Zuchu?
Da, albamu nimeiona. Nimeiona albamu almost na ngoma 10 na kuelekea mbele huko, na kilichonifanya iangalie albamu nikasikiliza hata ngoma mbili tatu. Of course ni ngoma zile zile ambazo zishai kutoka kama wale wale, kama Nizidi Kitu, unajua zile na D-Voice na nyingine. Nimeona kafanya ngoma na Lava Lava, nimeona kafanya ngoma na Yemi Alade. Kilichonishangaza mtu kama Yemi Alade unafanya naye ngoma kutoka Bongo afu yeye anatoka Afrika, wewe ukiwa Mtanzania unafanya naye ngoma Mnigeria, afu ngoma inashindwa kwenda. Kimenishangaza sana hichi. Kimenishangaza kwa kiasi kikubwa, kwa sababu mi nisiwe mnafiki, Zuchu anaimba afu mi Zuchu namkubali. Ila kilichonishangaza kwa nini kafanya ngoma na Yemi Alade afu haipo on top, hata namba 1 trend haipo, afu haijaenda kabisa. Na in short hata albamu yake haijaenda kabisa. Ukiangalia chat ya YouTube hadi sasa hivi kwa haya masaa mangapi iliyotoka haipo namba 1 trending. Kwa hiyo hapo unaangalia kabisa Zuchu hapo anafeli kwa kiasi gani, na anafelishwa hadi na management ya WCB kwa ujumla, kwa sababu ukiangalia sasa hivi jinsi kiwanda cha mziki kinavyoenda, kwa sababu sasa hivi kiwanda cha mziki kimechangamka. Yaani kimechangamka, mashabiki, wasanii wenyewe, wapikaji wa chakula cha mziki mzuri na maanisha wanapika mangoma mazuri afu back to back, yani mtu leo kaachia ngoma hili, kesho kaachia ngoma hili, kesho kaachia albamu hili, yani ushindani umekuwa mkubwa. Kwa hiyo ushindani umekuwa mkubwa, WCB wanashindwa kukaza, wanashindwa kabisa, wanatetemeka, wanashindwa kukaza, wana drop katika kiwanda, wana drop katika kiwanda cha ushindani.
Wanasema wao ni wakali wa promo. Sasa inakuwaje hii albamu haijaenda? Na wote tumeona kweli Zuchu kaachia ngoma, watu wengi hawafahamu, ni wachache wameshindwa kufanya promo au ndo bosi yuko busy na mjengo.
Wewe itakuwa ipo busy kaikeza sana kwenye mjengo, kwa sababu ukiangalia ukisema we mkali wa promo unashindwa kupromote ngoma na Yemi Alade, inashindwa hata kwenda, audio haijaenda kabisa. Target yako nini? Unaangalia uje kupromote kwenye TV, audio haijaenda, uje kupromote video, utakuwa unafeli. Anza na video, promote iende, then unakuja kumaliza na video. Kwa sababu Yemi Alade mtu mkubwa, ukifanya naye ngoma kutoka Bongo afu isipoenda unakuwa unafeli kimziki, au ndo tuseme umeingia katika target ile ile ya Harmonize, kwa sababu hii target inaonekana kabisa brother kakubali kuingia katika mfumo, kaenda kupiga katika magoti kabisa, akasema Harmonize wewe sio mtu mzuri. Ndio maana kaingia hadi katika mfumo, kamsogeza Zuchu, kapiga ngoma na Yemi Alade.
Oh, sasa hivi anatumia Diamond njia alizompitisha Harmonize mpaka kupata jina, ndo anazompitisha Zuchu.
Yeah.
Mbinu kaishiwa.
Ukiangalia ndo mbinu kaishio, ndo maana anapita mule mule, kwa sababu sasa hivi WCB CEO mwenyewe kadrop kwa kiasi kikubwa kabisa, na hii imemharibia toka alipopata skendo ya mafuta. Ushaona alipopata skendo ya mafuta Mondi hana nguvu kabisa, na kimziki kadrop. Na hapa ndo unaposema Kampa kijiti Harmonize. Harmonize sasa hivi kawa moto. Akigusa imo ngoma, hata ukiangalia ngoma la Fina lile limekuwa la moto, na huko nyuma mangoma alofanya yamekuwa ya moto. Ya Fina imetoka jana na albamu yao, angalia tendi itakuwa ipi. Fina anaweza akakaa namba moja kwa sababu Fina kajua wakati sahihi na njia sahihi ya kupita. Katoka hata kwa Jay Melody kaja katika mfumo wa Konde Gang, anajua kabisa sehemu sahihi hapa. Kitaka mafanikio, nikitaka mziki wangu uende mbali, Konde. Nikishirikiana na Konde kuna nguvu kubwa sana ya kufika mimi, kujiweka mimi katika ramani mzuri ya mziki. Yeah.
Yeah. Kwa hiyo unavyoona mwenendo wa Diamond kimziki sasa hivi, ni vyema akastafu akawachia watu wengine wafanye mziki, au ni hivyo mziki wa Tanzania kama umeshuka hivi, au unaonaje?
Mziki haujashuka ila kivema naweza nikasema Mondi hapa alipofika bora ni vema astafu. Akistafu itamsaidia kuweka yeye legacy yake, kwa sababu legacy yake kaitengeneza kwa kiasi kikubwa na ishaanza kuingia doa. Kwa hiyo ili asiharibiwe sana, akaja akadrop kabisa hadi kibiashara, angestafu tu. Angestafu tu.
Angewapisha watu.
Angewapisha watu tu kama kina Harmonize aendelee kupeperusha bendera.
Anajulikana kama Master Kiki hivi, lakini kiki zake zote zimegoma.
Sasa hivi kiki ziko wapi sasa hivi? Hana kiki, hana trending, hana chochote, kila anachotengeneza kinabuma, anashindwa hata na Harmonize. Sasa hivi master anakuwa Harmonize. Trending, kiki yoyote ile, iti Harmonize. Hata katika uandishi, style, melody kali, uandishi mkali Harmonize.
Harmonize kawafunika malegend.
Kafunika malegend, kafunika pande zote. Hamna sasa hivi mtu ambaye kiukweli kabisa tusio wanafiki, hamna mtu ambaye anaweza akashindana na Harmonize afu akatoka kifua mbele. Harmonize kawa moto sana.
Tulimuona Diamond ana perform kwenye CAF Award ambazo zimetolewa juzi kati hapa, na watu wakasema kwamba Harmonize hatakiwi kufananishwa na msanii yoyote hata huyo Harmonize ambaye ulimtoa, kwa sababu ana perform sehemu kubwa kubwa. Hili wewe unalizungumziaje au unamuongeleaje Diamond kwa kuitwa sehemu kubwa? Kuna AFCON alizindua, lakini kwenye CAF Award amezindua. Unafikiri Harmonize anafeli wapi kwenye kuingia katika sehemu kama hizi kubwa? Au tusubiri miaka 10?
Hamna anapofeli ni swala la muda, afu ile inakuwa hamna anapofeli ni swala la muda, afu ile inakuwa tuseme, naweza nikasemaje hii? Ni sehemu sahihi kwa wakati. Unajua kila kitu kinaenda kwa wakati. Kwa hiyo Chibu kaenda ka perform ni wakati wake, lakini unaona kabisa performance yake ipo chini kwa sababu energy yake imekuwa ndogo kabisa. Ukiangalia performance yake imekuwa ndogo, unaona kabisa mtu anapafanya show nje ya kiwango kabisa na stress ambazo zinamla ndani kwa ndani. Unaona? Ndo anashinda hata kufanya. Unajua ile show Mondi kama angeifanya tuseme mwaka mmoja nyuma, ingemsaidia kwa kiasi kikubwa, afu angefika mbali sana, afu angefanya kwa energy kubwa sana tofauti na show alivyofanya juzi. Kwa kifupi katoa boko ni show.
Katoa boko.
Yeah.
Sure hamjaikubali wa Tanzania.
Show haijakubalika na Tanzania, hata Afrika yenyewe haijakubali.
Kamnyanyua Hakimi. Shirafu Hakimi.
Ashraf Hakimi kanyanyuka tu ile kumsupport, lakini aliona kabisa Mondi anafeli, ili tu asijisikie vibaya, ngoja ni msupport. Ndio maana King akanyanyuka. Yeah, akamsupport ili mwisho wa siku akawa magumu, kwa sababu huko ushaona vibe la Kenya walishaanza kumshambulia.
Akamsupport. Tanzania, sio ni mambo yasijaka.
Kwa hiyo na hivyo wakija hapa wakimshambulia, aibu tena Afrika inakuwa aibu tena Tanzania, unaona? Kim ndo maana akaamua kidogo kumsupport, kumback up ili akae sehemu nzuri pale.
Mwaka unapinduka sasa, vipi? Kuna surprise yote, kuna show yote kubwa ambayo tutegemee kwa Harmonize msimu huu?
Yeah, show ipo.
Anaachia malbamu huko.
Show ipo, maalbamu na sisi tunaachia. Nahisi hapa Amo ipo busy sana mama, ila akipata chance tu, akipata chance tu kwa mama inakuwa huku back to back na kwa magoma albamu. Kwa hiyo sasa hivi waachie kidogo tumalizane na mama, kwa sababu mama tunampa muda mwingi wa kutosha ili tumalize shughuli yake, afu then tuone. Si unaona huku si hatujaachia hata ngoma moja, eh? Tunashirikisha ngoma naachia, lakini ndio maana Hatujaachia hata single track moja ya kushirikishwa wote, kutokana tupo busy sana mama. Then tukimaliza shughuli ya mama, tukirudi moto utawaka, ni fire.
Shosho.
Show show, unatujua bara letu, si hatupoi. Hatupoi wala hatuboi.
Mtandaoni wanasema mitano tena mama, kama mwenyewe ulivyosema. Za ndani mmerudiana na mtu ambaye anawatesa na renji kibao kimya kimya. Hii iko vipi Chorus? Mnarudiana na mtu kimya kimya, misamaha mingi.
Niwaambie tu, niwaeke mashabiki, kwa sababu niwaeke wazi mashabiki, entertain, na hata wakiwa wanapenda entertain, unawapa burudani tu, unawapa burudani. Kwa sababu ukizungumzia kama kurudiana na Kajala, of course Kajala sio mwanamke mbaya, ni mzuri. Kwa hiyo akiwa anahitaji huduma anapewa, akiwa tayari kurudiana na mchizi anapewa. Lakini kama ukizungumzia issue iliyofanyika juzi ile ya Leaders, ukiangalia pale Harmonize alikuwa yupo pale, alienda Stan Bakora na shughuli alifanya DC Mwijaku. Harmonize siku ile alikuwepo kwa Bibi Titi, ushaona kwenye tamasha la Bibi Titi. Kwa hiyo sitaki kuiongolea kiundani, labda Harmonize ndo anaojua ukweli zaidi kama karudiana naye kimya kimya au vipi, lakini pale entertain ilifanywa na Mwijaku na Stan Bakora wakishirikiana na Juma Lokole. Kwa hiyo yote hii entertain kuangalia mashabiki wana mwamko gani, wanakitaka nini, wanalipenda hili Kajala kurudiana na Hamo au wanachukia. Kwa hiyo inaonekana kabisa kuna nguvu kubwa ya ambayo mashabiki wameiweka katika entertain, wanafurahi wakiona kapo ya Kajala na Harmonize. Of course ni kapo mzuri na ambayo inavutia sana mjini Dar es Salaam, hata katika kiwanda kinafanya kiwanda cha Bongo Flava na movie kinakuwa kwa 90%, kwa sababu Kajala anapata michongo akiwa na Hamo na Hamo anapata michongo akiwa na Kajala. Ukiangalia Kajala alivyokuwa na Hamo alikuwa anapata deals mbalimbali, anapata huku balozi wa nini, ubalozi wa nini. Hata hii kwa Harmonize vile vile alivyokuwa na Kajala alikuwa anapata ubalozi wa mbalimbali. Tuliona alisainiwa na Twist Energy yale wa nani.